Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wameibuka na ushindi wa goli 5. Umetangulia kusema hapo. Hii inaweza kuwa ni alarm kuelekea mechi ya Dodoma Jiji ama mechi ya watani wa jadi goli 5.
Yaani Yanga hizi mechi mbili ya Dodoma na ya Prison ni maandalizi ya tarehe 25. Sio unanielewa? Yaani Yanga wanapasha misuli joto. Sio unanielewa? Yaani sasa kama vile unaenda kwenye warm up mechi haijaanza. Yaani Yanga asila yao sio wale. Wale pale wanaenda kuwaweka fiti wachezaji. Sio unanisoma? Kwa Yanga mechi yenyewe ni ya tarehe 25. Tarehe 25 kuna mabalaa yatatukuta. Unaona kilichomkutaga yule timu kutoka Algeria, Yanga kwa anahitaji avuke CR Belouizdad.
CR Belouizdad.
Unaona mpira alopigwa CR Belouizdad hadi Yanga katimba robo finali. Ndio kitatukuta si tarehe 25. Kombe liko pale, mwali yuko pale juu. Pacome akigeuka analiona lile kombe linang'alang'ala, we soboto. Tutazalilishwa. Kwa hiyo viongozi wanaijua Yanga na viongozi wa Simba wanajua balaa la Yanga. Lakini tukubali tu, tukatae, tungekubali kufungwa kama ikihitajika tufungwe, kama tunaweza kupambana kushinda tukapambane. Tukifungwa Yanga atatuonesha sehemu gani na madhaifu. Tunaenda kwenye dirisha la usajili tukaboreshe wapi. Huwezi kwenda kuangalia wachezaji kwenye mechi ya Ken Gold, kila mmoja anajikuta Messi pale. Nenda ukamuone mchezaji anaweza akaflow kwenye mabeki wa Yanga, kwenye viungo wa Yanga, anaweza akapiga pasi Kagoma. Kagoma anaweza akafungua ukuta wa Yanga. Fabrice Luamba Ngoma anaweza akapiga pasi zake akafungua, ili ujue kwamba je, hawa viungo tulionao wana udhaifu wapi.
Uelewa vizuri.
Si unanielewa? Lakini tutakavyong'ang'ania hatuji, sio nzuri ile kwenye timu. Twendeni tukamalizie msimu, tutakachokipata ndo size yetu. Yanga atatupa dozi kutokana na size, anatoa dozi kwa size.
Nasikia kwa vikao viishi kwenu huko.
Vikao vyote vinamlaumu Mangungu.
Sasa Mangungu angekataa mbele ya mama.
Angeweza wapi? Kwanza wao wenyewe mbona wenyewe hawakwenda?
Kwanza mama ujue nasikia aliwashauri, hajaomba, yani haikuwa lazima kwamba wafanye, ila wenyewe wakakubaliana.
Yaani kaka yule ni mkuu. Na sisi, umeelewa? Kwa sisi watu wa kanda ya Ziwa, sisi watu wa kanda ya Ziwa, kwa heshima tulizonazo, mkubwa akosei. Ombi la mkubwa ni amri kwa mdogo. Haiwezekani president aache majukumu mengine yote ya msingi aliingilia hili swala, alafu wewe weke doubt, wewe ni nani? Kwa hiyo mimi naamini kilichoamuliwa ni sahihi, twendeni na Yanga atatupasua.
Kabisa kabisa.
Ana timu bora, ana wachezaji wenye energy, wenye uwezo wa kupambana.
Chama kwa mara ya kwanza watu wanamuona kifurahi kweli kweli.
Chama anakwambia mziki mechi, yani dance kamili haijachezwa bado. Yani dance kamili haijachezwa.
Umeona, lakini dance ile ya
Ile sasa amesema bado. Kwa hiyo dance kamili tarehe 25. Mimi kiukweli tarehe 25 nitakuwa VVIP, yani Mangungu hapa mimi hapa.
mbona mpiga swala Mangungu.
Kwenye dabi nakaa sehemu ya viongozi. Ninatoa exclusive. Mimi kwenye dabi nitakaa sehemu pale VVIP na viongozi. Na tena Yanga watuambie tu sifa za kukaa pale ni zipi, kama ni kiingilio ni shilingi ngapi, mimi nitalipia, nitakaa pale loyo.
Sasa kwa migogoro ile migogoro yenu ya vikao mara nini, mtaweza kweli kuchukua wachezaji wakubwa wakubwa kama na maana hiyo?
Kivipi?
Kwa mfano labda mlikuwa mnamtaka Pacome, naweza nikampata kweli kwa
Yani sikiza nikwambie, Simba ishaparaganyika sasa hivi. Yani tumalize tu ili duru tujipange na duru lijalo. Lakini tukapoendelea kumkasirisha Mo Dewji akisusa, timu inakufa ile. Timu itarudi enzi za bakuli, timu itaanza enzi za madeni na nini hivyo. Kwa tuwe mpole tu kwa tajiri. Tajiri amalize msimu wa hela zake, tujiandae na klabu bingwa msimu ujao.
Sasa ulisemaga kwamba kama vipi itawashinda kwenye kusajili au kushirikisha.
Wanishirikishe pia ni washauri maeneo gani ya kuboresha na maeneo gani ya kupunguza. Mimi ndio ushauri wangu wa bure ndio huo.
Sawa, nakumbuka msimu uliopita kama sio mwingine, Young Africans alipata ushindi, alitangaza ubingwa akicheza na Dodoma Jiji. Alishinda goli 4-2 kimbinde zaidi. Safari hii anacheza naye tena akiwa nyumbani kule Zanzibar. Huoni kama mwanamichezo sasa hapo? Huoni kuna ugumu wowote Young Africans?
Hamna ugumu wa msimu huu wa ligi hadi Yanga saizi kutokutangazwa ubingwa umesababishwa tu na viongozi wa bodi ya ligi kwa kupanga matokeo wanayoyataka wao, kwa kuamua na nini na nini, lakini mi naamini kabisa kama wangekuwa wanatenda haki saizi Yanga ashatangaza ubingwa kitambo sana.
Muda mrefu.
Muda, yani kwa quality aliyokuwa nayo msimu huu sio kusubiria ubingwa mechi ya mwisho. Kwa hiyo
Kwa hiyo tafsiri yake hapo Yanga kama mbele aliminywa minywa fulani.
Yanga aliminywa minywa sana, aliumizwa umizwa, yeah.
Sawa. Jambo la mwisho labda tumalize hapo. Kwa upande wa Young Africans kuna mchezaji umemgusia Pacome Zouzoua kwamba huenda ndiye akawa MVP, lakini pia umetoa na sababu zake kwamba kuwa MVP sio lazima uwe mfungaji bora, si ndio? Lakini sasa tukitazama Pacome na kufananisha mchezaji mwingine yote Yanga pale, hakuna mchezaji ambaye afanya vizuri zaidi ya Pacome.
Yani Pacome bado yuko kwenye namba nzuri. Wamefanya vizuri ni wengi, lakini Pacome msimu huu kafanya vizuri zaidi. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli kafanya vizuri, Prince Dube kafanya vizuri, haya Aziz Ki alifanya vizuri kipindi bado yuko pale, lakini Pacome kafanya vizuri zaidi. Kwa pale Yanga Pacome msimu huu kawa bora zaidi ya wenzake. Haiwezekani msimu wote muwe bora. Mnaweza mkawa bora lakini kuna bora zaidi. Pacome ka deserve kuwa MVP.
Sawa, Mchome, tumalize hapa. Umezisikia hizi za masuala
Nimemsikia huyu mjumbe Mustafa Imba amekosa endorsement.
Ndio.
Kaka, hii nchi kwenye upande wa mpira wauni ni wengi. Iko hivi, President Wallace Karia kipindi yuko madarakani hichi lazima atakuwa ameandaa njia zake za kupita. Endorsement, watu wengi labda tuwatafsirie endorsement ni nini. Endorsement jamani ni wadhamini kutoka kwenye vyama mbalimbali, kutoka kwa si kwa vilabu, kutoka kwa nini, si unanielewa? Wale wadhamini ndo wanakufanya wewe upate haki ya kwenda kugombea upresident. Sasa unaambiwa za ndani nilizonazo, endorsement ziliisha miaka miwili iliyopita. Wewe uko unajua hiyo?
Hapana.
Yaani hizi endorsement wanazogombania leo watu miaka miwili iliyopita zishaisha.
Imeshaisha. Na amechukua kina nani?
Sasa si watu wako madarakani washaandaa njia zao. Yaani Wallace Karia kipindi yuko kwenye madaraka ashamaliza hili swala muda sana. Yaani swala la yeye kugombea urais ashabadili hadi kanuni. Unaona rais anaruhusiwa kugombea hata miaka 10. Si unanielewa? Ashaandaa endorsement zake za kutosha tayari. Ukienda kuchukua ile fomu unaambiwa endorsement zimeisha. Zimemalizwa lini na nani? Akati dirisha la usajili ndo limefunguliwa. Yaani fomu ndo limefunguliwa zinaanza kutolewa, afu endorsement zishaisha.
Imeisha.
Zimemalizwa lini na nani? Yaani wewe mtu kapata muda gani wa kwenda kuzunguka mikoani kufanya kampeni hadi kupata hizo endorsement zote? Tafsiri yake ni nini? Wallace Karia alishamaliza hili swala muda. Na ina maana ukienda kuchukua leo fomu, ukienda wiki iliyopita wakina Ali Tembele Mayai, wakina Ali Mayai hawana sifa.
Okay.
Ina maana leo ukienda ukachukua fomu yoyote pale TFF, hela yako umetoa sadaka. Endorsement zishaisha. Ina maana kuna uwezekano Wallace Karia
J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.